Mwisho wa siku Diamond Platnumz na Zanzibar yake wamevunja kabisa penzi la Gigy Money. E bana, noma sana. Juzi nilikujuza pia kwamba Gigy Money bwana amewahi kutuchana kwamba atakapopata nafasi one chance, hiyo hapo itakuwa ni one goal, na amewahi kutupanga pia kwamba yeye yuko tayari bana, kama atapewa nafasi ya kwenda kukutana na Chibu, yani chile chumbani, hata kama atamwambia alale chini ya kitanda, anasema yeye yuko tayari, yani kwa sababu anamwaminia sana Simba kutokea mbuga ya Tandale. Na baadaye tukaona Simba amempa nafasi juzi baada ya kukutana kwenye meli wakielekea Zanzibar, ambapo kulikuwa na vitu vingi vinafanyika mle ndani. Sasa unatamani kujua pia mahusiano ya Gigy, cause juzi kati pia tulimuona akiwa yeye pamoja na Cray Mwamba ambaye amekuwa akimwaminia sana siku za hivi karibuni, aliweza kwenda naye pia Mwanza. E bana, Gigy Money pia amenunua V8. Noma sana bwana, kumbe kununua V8 hizi sana. Sema usishindane na mwanamke bwana. Kuna usemi moko unasema mwanamke akiwa mzuri lakini akili chache, kinachoumia ni sehemu za utajaza hapo mbele. So hivi ndivyo mambo zinavyokwenda. Gigy Money anasema amenunua V8 moko kwa shilingi milioni 200 za kitizerei Tanzania. Sasa kumbe nini? Tusije kusikia mani Gigy bwana, kodi zimeenda hivi zimefanya vile, kwa sababu juzi kati pia hapa tuliona analia akidai anakosa matunzo ya mwanae. Bana bongo bwana, kiki ni mingi. So ngoja tumpe time tuone kama ataendelea kuonekana na V8 yake, kwa sababu mara ya mwisho Gigy Money alinunua Crown na akatamba nayo sana mjini, na ile tuliamini kwamba hii yako hii 10 na kadhaa tu kweli. Bana, hiyo hapo tulikuwa tunalauti. Sema mchongo ni kwenye milioni 200 za kitizerei hizi. Kweli Gigy kainunua hii gari ama akapewa na Kibosile hapo town? Tunajiuliza tupate jibu mpaka saa hii, lakini ni kutoa wasiwasi pia kwamba jibu litakapopatikana tutarudi hapa hapa kukujuza pia kwamba hii V8 imetokea wapi. Unajua hizi ni gari za gharama ambazo tunazungumzia hapa. Licha ya hii gari kuwa ya gharama, lakini pia ni gari ambazo zinakula wese sana. Yaani mafuta kijiko za IST zile autoboy. Ambao mafuta 10,000 unawapigia starter. Noma sana bwana. So tumekuwa tunajiuliza, unajua kununua huo mkoko sio kesi. Kesi ni michongo ambayo tunaifahamu ya Gigy Money mpaka imeingiza hiyo pesa. So mbaya, si mwanamuziki yule bwana. Mwanamuziki unalipa wanangu, mtu pigeni huku. Sasa Gigy bwana kwa mara ya kwanza ameonekana kutokuwa sawa na boyfriend wake, na hii ni mara baada ya yale mambo yote nafikiri yaliyotokea Zanzibar. Tulijuzwa hivyo kwamba kuna vitu pia havikuwa ya sawa. Jamaa pia amekuwa anavumilia mambo mengi sana. Mara ya mwisho unakumbuka kitu ambayo ilitokea kati ya Gigy pamoja na Lukawi Serukamba wakiwa pia kule kule kwenye meli wakishikana viuno na nini. Rukamba pia ilipelekea ndoa yake kutetereka, lakini Mwamba Cray ambaye amekuwa kideti na Gigy Money kwa muda mrefu hakuweza kuzungumza chochote, alikausha. Nafikiri pia ni kwa sababu amemzoea mwanamke wake. Gigy bwana ni mtu mwenye mambo mengi mengi sana. Sasa tumeona pia jana juzi hapa Jumamosi wakati full moon party ya Zanzibar inakwenda kufanyika, tuliona kinachofanyika kwenye meli kati ya Gigy pamoja na wanaume tofauti tofauti akiwemo Baba Levo, lakini baadaye tukapata bahati ya kumuona yeye akiwa karibu na Chibu D Diamond Platnumz Simba, ambaye alitujuza Gigy kwamba yeye akipata nafasi moja hatoipoteza. Na zipo za chini chini pia kwamba huko Zenji bwana Simba kama kajishindia hivi. Unajua Simba bwana siku hizi hanaga mahusiano yale ambayo sisi tunayajua, ni kwamba tunayajua, achana na mambo ya kina Zuchu. So ni kama bro aliweza kujishindia vitu huko Zanzibar kati yake yeye pamoja na Gigy Money, na hizi ndio story ambazo pia tuliweza kuzipata mapema. So Cray mpaka sasa hivi jamaa ambaye alimreplace Mo J amemunfollow Gigy Money kwenye Instagram yake, lakini Gigy pia amemunfollow Cray. Kwa mara ya kwanza Gigy Money alisema walikutana yeye pamoja na Cray, huyu mwamba ambaye amekuwa naye kwenye mahusiano kwa muda mrefu, wote walikutana huko huko Instagram, lakini penzi tena linaonekana kufia Instagram kwa sababu mpaka sasa hivi ukienda kusearch pale kwa Gigy Money utakuta Cray not user, lakini ukienda kwa Cray utakuta Gigy Money hapatikani. Kwa maana hii hawa watu sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii tayari wameshafutana, hawataki kuonana kabisa. Kitu gani ambacho kinaendelea? Ukweli ni upi? Ni kipi ambacho kimevunja penzi lao? Kwa sababu Gigy malopolopo mwenyewe anajitega hivyo, tunajua muda wote atazungumza kitu gani ambacho kilitokea.
So stay tuned, endelea kuitizama Hot Chamber. Mimi niko hapa pia kukujuza juu ya kile ambacho atatujibu Gigy, kwa nini yeye na Cray penzi limefikia mwisho, na tuitegemea maybe sasa hivi watadumu. Gigy bwana anataka kuingia kwenye new relationship.